Tattabiuna, hamna mnachokifata, kwa maana hamuongozwi nyinyi illa dhanna, isipokuwa mnaongozwa na dhana. Wa in antum illa takharusun, na kwa hakika hamkuwa isipokuwa nyie mnasema uongo. Haya maneno haya ya kudai kama ingelikuwa Mungu ushirikina hautaki, tusingelimshirikisha Mungu. Kama ingelikuwa Mungu utatu hauridhii, tusingelikuwa na utatu. Maneno haya ni ya uongo Waislamu, eh? Haya siyo maneno ya kweli, usiyashike. Bwana wewe, twende msikitini, sijajaaliwa, uongo. Ushafahamu eh? Hayo maneno ya uongo. Mimi sijajaaliwa bwana. Sasa unataka ujaaliwe vipi? Akuletee usafiri Mungu akukupeleka msikitini? Unataka ujaaliweje? Wewe ni aswi tu, na wewe unaozini nimejaaliwa bwana. Hapana, haiko hivyo eh? Huo ni uongo. Mwenyezi Mungu anasema kul, sema Muhammad, kama nyinyi hamna hoja ya kuthibitisha madai yenu, falillahi alhujjatul baligha, Mwenyezi Mungu anazo hoja zilizo na mashiko, ana hoja za uhakika za kukwambieni maneno haya ni ya uongo, na kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ikhtiraria kwa wanadamu kwamba wawe huru kuchagua kumwabudu Allah au kumkufuru Allah. La ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi faman yakfuru bit-taghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil-urwati alwuthqa la nfisama laha. Huo ni uhuru. Man shaa falyu'min, anasema katika Suratul Kahfi, wa qulil haqu, kazi yako wewe ni kusema haki. Sema anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, sema asiyoyaridhia Mwenyezi Mungu. Min rabbikum, uhaki na ukweli huo unatoka kwa Mola wenu. Wakul, sema alhaqu min rabbikum, ukweli unaotoka kwa Mola wenu. Faman shaa, unaona mashia eh? Mashia hakuna ikraha hapo. Faman shaa, atakayetaka, falyu'min, naamini ili apate radhi za Allah. Waman shaa, na anayetaka, falyakfur, na aende kinyume na amri za Allah, atakipata wanachostahiki wale wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hataki kumuingiza katika mtu katika dini kwa kumteza nguvu. Hajasema hivyo Mwenyezi Mungu katika surati Yunus, anasema walau shaa rabbuka, kama angelitaka kutumia nguvu Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeliamini wote wakazi wa ardhini. Kwa mfano, ingelikuwa anasema mtu ambaye hajaswali hapati maji ya kunywa kwa masaa 24, tungekosa kwenda kuswali? Ushafahamu eh? Mtu ambaye hakuswali hatopata chakula cha mchana wa leo na mchana wa kesho na mchana wa kesho kutwa, tungekosa kwenda kuswali? Tungekwenda kuswali, lakini si kwa kumtii Allah, tungelikwenda kuswali kwa sababu ya tumbo. Kama unavyoona watu leo hujionyesha watiifu sana kwa baadhi ya watu, lakini wallahi kinachofanya wawe watiifu pale njaa tu. Lakini akiondoka pale hampendi hasa yule anayemtii mwenyewe, lakini akiwa mbele yake anamuonyesha anamtii na kumnyenyekea, anataka akabusu miguu hasa, analijua kabisa ili dude dude baya, lakini afanyeje? Anateweza kula. Umefahamu eh? Njaa baba, usifanye maskhara njaa. Kwa hivyo Mungu hapana, hakutaka twaa hiyo, hakutaka twaa ya kubenwa. Anakupa mapembe pamoja na kwamba unakufuru una aswi, anakupa maji, anakupa hewa, unaishi, alafu uwe na uamuzi wa kuchagua, unamtii Mwenyezi Mungu au utamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwani unakwenda wapi wewe? Ilaina marjiukum jamia Fanya utakavyofanya, marejeo yenu nyinyi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Innama anta anasema lasta alaihim bimusaitiri illa man tawalla wa kafar fayuadhibuhu Allahu al'adhaba al-akbar. Napataka inna ilaina iyabahum, marejeo yenu ni kwetu. Nani ambaye hajui aliyekuwa hajafiwa humu? Unafikiri wamekwenda wapi wale? Wale wamerejea kwa Allah. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, tutahisabu sisi matokeo yao. Unajua kuhesabu eh? Mtihani kuhesabu eh? Hakuna kwa upande wa Mwenyezi Mungu kubadilishwa matokeo. Ulichokifanya ndicho utakachokikuta. Tayib. Falillahi alhujjatu albaligha, makafiri hawana hoja. Mungu anasema ana hoja za msingi, hoja zinazokwenda mbali, hoja zinazoweza kumuathiri mtu. Falau shaa, kama Mungu angelitaka kwa kutumia nguvu, la hadakum ajmain, wote ingeliwafanya muwe Waislamu tena wazuri. Shafahamu, kula tu wala sio jambo kubwa, ingekuwa kula tu, umefahamu bwana? Au angelivitengeneza vimwana hivi vizuri, ushafahamu eh? Vitoto vya kike vikawa vizuri, alafu akasema mtu kama haswali akenda kukutana na mkewe mambo hayapo. Unafahamu, unasemaje? Ungeliswali mara tatu tatu, ushafahamu. Ufanya masahara we. Ingelikuwa hilo tu lishatosha hilo, kama angekuwa Mungu anataka kutumia mabavu. Lakini unaweza ukacheza huko ukalewa huko ukafanya madude yako huko, ukirudi nyumbani huko ngangari kinoma. Angekuwa amesema ile tu basi, mtu anayekuwa hataki kuswali hayo mambo huko hataki rudi na mizizi ya msikitini, haya hayatopatikana. Wallahi tungeliswali mara nyingi nyingi. Fanya masara we. Tayib, falillahi alhujjatu albaligha. Hayo maneno makubwa sana Waislamu. Allah anasema ana hoja, hoja za msingi. Falau shaa lahadakum ajmain, ay qul lahum in lam takun lakum hujja, kama nyinyi washirikina hamna hoja ya msingi, albayina alwadhiha, falillahi alhujjatu albayinatu alwadhiha, basi Mungu anayo hoja allati balaghat, hoja ambayo imefikilia ghayata dhuhuri wal iqnai, katika upeo wa uwazi na kumkinaisha mtu. Mtu aliyokuwa hataki tena kumwabudu Mungu, basi huyo fungu la kukosa tu, lakini hoja zote ziko wazi. Shafahamu? Hoja zote ziko wazi. Mtu hataki kumwabudu Mungu, basi huyo mtu, lakini hoja ziko wazi. Subhanallah. Falau shaa lahadakum ila al-imani ajma'in walakinahu ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu taraka lilkhalqi, amewaachia viumbe amral ikhtiyari, suala la kuteua ameliacha Mungu kwa viumbe wenyewe. Fil imani wal kufuri, unateua nini? Unataka imani, unataka ukafiri, teua wewe mwenyewe. Liyatimma taklifu, ili ipatikane taklifa Ili mtu awe mukallafi, iwe hivyo. Qul, sema Muhammad, halumma shuhadaakum, leteni waungu wenu, leteni washirika wenu, alladhina, ambao kwamba yashhaduna, watakao kuja kutoa ushahidi na kuthibitisha, anna Allaha harrama hadha, Kwamba Mungu ameviharamisha hivi mnavyoviharamisha, akina Saib, akina Waswila, akina Ham, au hivyo mnavyovihalalisha mkapata pombe halali. Leteni hoja, leteni na mashahidi kwamba Mungu amekupeni kibali cha kusema pombe hii ni halali. Anataka kibali Mungu. Hiyo nafasi hiyo mmeipata wapi? Leteni basi mashahidi, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu, alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, kwamba Mungu ameharamisha hivi mlivyoviharamisha. Ay harrama hadhihi alashyaa allati tad'unaha min albahirati wasaibati wa ghairihima. Fa in shahidu, kama watawaleta watu wakaja kutoa ushahidi kwamba hivi kweli Mungu kaviharamisha, fala tashhad maahum, wewe usiwaunge mkono katika ushahidi wao, huo ushahidi wa uongo. Sawa? Fala tashhad maahum, ay fa in hadharu, ikiwa watakuja wakadhabu, wakasema uongo, fi shahadatihim, katika ushahidi wao, wazawaru, wakaleta zura, wakasema maneno sio ya kweli, fala tashhadu bimithli shahadatihim, katika maisha yako usitoe ushahidi mfano wa ushahidi wa makafiri, ushahidi wa uongo. Ukilazimika kwenda kutoa ushahidi, toa ushahidi ule ukweli ulivyouona. Usiandaliwe shahidi huko nyumbani kwako, mimi au sisi tunakulinda, nenda katowe ushahidi 1 2 3, hata kama ukushuhudia we nenda kaseme hivi, tunakulinda sisi. Huyo anayekupangia hivyo anakupeleka motoni, wewe na yeye mtakutana huko. Ala wa shahadatu zuri, Mtume anasema katika mabaya na mazito mtu kwenda kutoa ushahidi wa uongo, na dunia inashuhudia kwamba watu hutengenezwa wakafanywa mashahidi, wakenda kutoa ushahidi wa uongo. Bwana, wajitangaze kabisa kwamba wao ni ashabu nari, watu wa motoni wenye kutoa ushahidi wa uongo, watu wa motoni wenye kutengeneza ushahidi wa uongo, watu wa motoni wenye kutengeneza kesi za uongo, wote watakwenda motoni. Lazima tuwaambie watu wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Asiyotaka acha aendelee, lakini siku ya Kiyama asije akasema mimi sikuwa na taarifa kwamba ushahidi wa uongo, labda kesi ya kutengeneza itakuwa haimpeleki mtu motoni. Tunakwambia utakwenda motoni, kama wanavyosema wazee wetu, mchana kweupe unakwenda zako motoni. Umefahamu? Fa in shahidu fala tashhad ma'ahum wala tattabi'i ahwa alladhina kadhabu. Katika maisha yako yote usifuate matamanio ya wale wenye kukadhibisha, watu waongo, usiwe nyuma yao, hata awe nani, awe na nafasi gani, maadamu ushajua huyu ni mwongo, usiwe nyuma yake. Wala tattabi'i ahwaa alladhina kadhabu biayatina, waliozikataa aya zetu wakawa wanaishi wanavyotaka wao, usiwe nyuma yao. Ndio maana Mungu akatwambia wala tuti kulla halafin, ndio halafin mahin hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin utullin ba'da dhalika an kana dha malin idha tutla alayhi ayatuna. Hapa ndiyo mahala, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwali. Huyu usimtii mtu huyu, awe na cheo, awe na mali, awe babako, awe mjombako, awe mkubwa wako, maadamu ana sifa hizi, fala tuti'uhu. Upo pamoja? Tunakwenda pamoja? Maneno ya Allah hayo. Tayib, anasema subhana, wala tattabi'i ahwaa alladhina kadhabu biayatina Walladhina la yu'minuna bil akhirah, wala usiwe nyuma na taa ya wale watu wasioiamini siku ya Kiyama. Usiwatii hao, watakupeleka kubaya. Sawa eh? Wala tuti, usiwatii hao alladhina, watu ambao kwamba, au wala tattabii ahwaa alladhina, watu wasio wale ambao kwamba wasioamini siku ya Kiyama na kuziamini aya za Mungu, hutengeneza yao, usiwe nyuma yao. Walladhina la yu'minuna bil akhirah, na watu ambao hawaiamini siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Ay wala tattabi ahwaa almukadhibina biayati rrahman, matamanio ya wenye kukadhibisha aya za Rahman. Alladhina, watu ambao kwamba la yusaddiquna bil akhirah, wasioiamini siku ya mwisho, Waislamu siku ya mwisho. Aya ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Ndiyo eh? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo ya mbali, akhira, tukifa tutafufuliwa, huko kwenyewe kuna pepo, huko kwenyewe kuna kuhisabiwa, huko kwenyewe kuna kuulizwa, huko kwenyewe kuna sirata. Yu'minuna bilghaibi, wanayaamini mambo hajayaona, au wanamuogopa Mwenyezi Mungu hata mule mahala ambamo wako peke yao, wanaweza kufanya wanayoyataka, lakini anasema hapa nilipo Mungu yupo. Yu'minuna bilghaibi. Kuna watu wakiwa Unguja wanakuwa wacha Mungu hatari, lakini wakenda hapo panapoitwa Bongo unaweza ukashangaa, ndio yule yule Bwana Makame huyu. Umefahamu eh? Sasa isiwe imani hiyo imani kwa sababu uko Unguja yenu msikiti uko katika kila uchochoro. Imani kwa sababu uko Unguja yenu, usipokwenda msikitini watu wote wanakuzomea wewe. Isiwe hivyo. Yu'minuna bilghaibi, watu wamwamini Mungu hata kama wako mahala faragha. Ndio Mungu anamalizia kwa kusema ulaika, watu wenye sifa hizo, ala hudan, wanaishi katika muongozo, muongozo ulio sahihi, min rabbihim, muongozo unatoka kwa Mola wao. Alafu aya inamaliziaje? Wa ulaika, hawa ndio watu waliofanikiwa, wa ulaika humul muflihun. Mfahamu eh? Ndio Mwenyezi Mungu anatukataza hapa, anatuambia wala tattabii ahwa alladhina kadhabu biayatina walladhina la yu'minuna bil akhirah wa hum birabbihim ya'dilun. Watu hawa wasioamini siku ya Kiyama, watu hawa wasioziamini aya za Mwenyezi Mungu, birabbihim, Mola wao, watu hawa hawaoni tabu. Yushirikun, yaadilun, kwa maana yushrikun, ay hum yushrikuna billahi ghairahu fayabuduna al-awthan, wanaabudia masanamu, wanaabudia mizimu, wanaabudia matamanio ya nafsi zao. Watu hawa wasiomwamini Mwenyezi Mungu na aya zake, wasioamini siku ya Kiyama, watu hawa ibada zao zinakuwa kuyafuata matamanio yao ya nafsi. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ya awwal al awwalin ij'alna Allahumma muwahhidin Allahumma ij'alna minal muwahhidin Allahumma ij'alna minal muwahhidin wa mutamassikina bikitabika wa bisunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam as-sadiqil amin. Allahumma ighfir lana waghfir abaana waghfir ummahatina waghfir ajdadana waghfir jaddatina waghfir mashayikhana waghfir muallimina waghfir jami'a almuslimina walmuslimat waghfir jami'a almu'minina walmu'minat Al ahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riyai birahmatika ya arhamar rahimin. Nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.